Mtazamaji, karibu tena katika runinga Rangile TV online. Huu ni ukumbi wako ambapo leo tumefanikiwa kuwa na Miriam Kombo ambaye tutazungumza naye mengi kuhusu mahusiano. Yeye ni mama, yeye ni mkereketwa wa siasa na mambo mengine mengi, lakini kinachozidi kuibuka ni kwamba mahusiano ni kitu muhimu sana miongoni mwa mwananchi, miongoni mwa mwanadamu.
Naam.
Kwa hivyo tutaizungumzia kwa kirefu na tunakuomba utazamaji mwema.
Naam.
Na Miriam, jiintroduce vizuri kwa mtazamaji kisha tuweze kuendelea.
Asante sana Joel kwa kunikaribisha kwa Rangile TV siku ya leo.
Naam.
Nimekuwa mtoro sana lakini leo umeniwahi na nashukuru Mungu kwa nakuwaga very slippery lakini leo umeniweza.
Yes, nimekuwahi.
Mimi naitwa Miriam Kombo, wengi wananijua kama Miriam K.
Mhm. Mhm.
Mimi ni mama, mimi ni mwana mazingira, mimi ni mkereketwa masuala ya siasa na mambo mengi.
Mhm. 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 Mhm.
Nasikia leo nafikiri umenitapa sababu ya mahusiano.
Naam.
Hapo kwa mahusiano sasa.
Kwa sababu wengi siku hizi tunaona wanahangaishana, oh, huyu hanipendi, huyu haniridhishi, huyu haleti kile nataka.
Naam. Naam. Mm. Mhm.
Wewe kama wewe sasa, kama mwanamke, unafikiria ni kipi hicho wanaume wanahangaishwa nacho?
Mm.
Huyu ameongeza saizi, sijui ameenda kufanya kuongeza mwili.
Mhm. Mhm.
Ni kipi hicho? Huwa ni kwa sababu gani?
Mtu ukipata anataka kuongeza maumbile, upate mwanamke anataka kuongeza makalio, wengine hata maziwa yao wanataka waongeze, wengine tumeona ni juzi ama lini wanataka kuongeza hizi miguu huku mazigwembe, Wakenya wanaziita mazigwembe.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Ehe. Na unaposema maziwa pengine kuna mtu hataelewa.
Naam.
Kuna maziwa ya ng'ombe, kuna
Manyonyo, matiti. Naam. Kuna watu wanataka yaongeze yawe makubwa, wengine wana madogo wanataka makubwa, wengine wana makubwa wanataka kuyarudisha yawe madogo.
Mhm. Mhm. Ehe. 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 Wengine wanataka kuongeza matiti.
Kuna wengine wanataka waongeza matiti, wengine makalio.
Mhm. Mhm.
Wanaume pia wanaongeza mwili, unapata mtu ako na one pack, one pack ni kitambi kidogo, so anapata mdada anamwambia mimi napenda wanaume wenye six pack, anaenda anavaa.
Mhm.
Kuna zile za kuvaa siku hizi, wanaume wako na ile, kule unaona mtu ana six pack, ukigusa hivi saa zile utakutana na kitambi, shauri yako.
Aha. Mhm. Ni kama sponge. Mhm.
Naam, so nafikiri ni kujiamini. Kuna ile self esteem, mtu anataka kuboost esteem, ndio maana unaongeza ukae vizuri, unaona ile upendeze.
Mhm. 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 Mhm.
Mtu akikwambia umependeza, kuna ile mtu ukishamwambia hivyo anasikia vizuri.
Mhm. Mhm.
So unapata katika mahusiano, unapata mwanamume labda anakuweka pressure, ai, mimi napenda mdada mweupe.
Mhm. Mhm.
Sasa unapata wengine si ni weusi eh?
Mhm.
Sasa unataka upake mkorogo ufanane, sijui nisemeje, uwe mweupe kwa vile anavyotaka.
Mhm. Mhm.
Mwingine inabidi wewe ni mwembamba, ushazoea na wembamba wako.
Mhm. Mhm.
Leo hii anapenda wale wananyamanyama. Sasa unajipaka paka huku uongeze.
Mhm.
Mwanamume pia yeye, wanaume pia wapo wale wadogo wadogo, nisema wadogo wadogo unaelewa.
Mhm. Mhm.
Sasa nataka vile mwanamke wake anataka mwanamume mwenye ni mkubwa mkubwa, anapaka paka vitu vya ajabu ajabu kwa maumbile yake, sana kuwa vile wanawake wanataka.
Mhm. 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 Maumbile ya kiwiliwili ama unaposema maumbile ni vipi?
Si ya kiwiliwili.
Kwa sababu maumbile ni mengi, kuna maumbile ya mkono, ya uso.
Ya huko ndani ndani, ya huko ndani ndani.
Eh, anataka iwe ndefu zaidi.
Naam. Sasa nataka iwe ndefu ama kubwa, unaona kuridhisha.
Mhm, mhm.
Lakini mimi nachoweza kusema ni watu wajiamini.
Mhm. Mhm.
Katika hii dunia kuna mtu umeumbiwa mtu wako. So ukiwa hivyo kuna vitu vingine unaweza tumia vikakuletea madhara, madhara ya baadaye.
Mhm.
So tujipende tulivyo.
Mhm. Mhm.
Basi ukipata mtu wako mtaridhishana, ndio.
Mhm. Na Miriam, unaposema wanaume wanahangaika kufanya hivyo, pia wanawake wanahangaika kuongeza matiti, kuongeza nyuma.
Mhm. Mm.
Unafikiria kwamba ni kwa nini? Kwa sababu zamani haikuwa hivyo. Ni nini kimetokea siku hizi? Ni mitandao ama ni pressure ya mitandao?
Pressure, ni pressure, ni pressure sana sana ya mitandao.
Mhm.
So utaangalia mtu, utasema, ai, nataka kuwa kama fulani. So unapata unafanya hiyo bidii uwe kama fulani. Saa ingine huna pesa.
Uwe kama fulani.
Unapata fulani ametumia labda milioni ama milioni 1.5 ama milioni hata 2 kutengeneza hayo makalio tuseme.
Mhm. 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 Mhm.
Ama milioni hata 10, 20.
Mhm.
Sasa wewe hapo una laki zako ama 20,000, wataka kupaka ile sasa mafuta.
Mhm.
Sasa mafuta unapata labda inakuwa juu chini, unapata huko vile
Mhm. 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 Inabadilisha kwingine, kwingine kunashindikana.
inaharibu sasa, inaharibu.
Mm.
Alafu nini, muda unapoenda usipotumia hizo vitu unarudi back to factory reset.
Mhm.
Sasa kama ulikuwa mweusi pii hivi kama mimi, sasa unarudi ki mweusi tititi kama giza vile.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa sijui itakuwaje, lakini watu wanabadilisha maumbile
Mhm.
sababu esteem iko chini, self esteem iko chini, ndio maana.
Mhm. Na kulingana na wewe, kwa sababu kama wewe sasa ni mtu anapoongeza, does it mean anakusatisfy ama kulingana na hisia za kina mama wao ndio wanapeleka wanaume mbio, ama ni mwanaume tu anafikiria kwamba pengine huyu wangu atahitaji ndefu zaidi ama fupi zaidi?
Naam.
Ni nini? Kwa mfano mwanaume ameenda mbio amerefusha, umekuja umesikia kuna tofauti. Nyinyi kwani mnaenda na size ama huwa kuna happen vipi kama mwanamke kulingana na wewe
Mimi hupenda mtu hapo kwa size, huwa siko naendaga na mtu, mimi bora nikupende basi.
unamkubali alivyo? Mm, mm, mm. Hayo mengine Mungu atajazilia.
Hayo mengine bwana, mbele ya safari
Unasonga mbele na maisha.
tunasonga, tunaenda tukiendaga.
Eh, Na ukimkuta kwamba mshafanya hivyo, mshaonana, bado hufiki mahali unafikiria unapenda kufika na ulishampenda.
Naam. Naweza kusema hivi, ukishazoeana na mtu wako lazima aelewe unapenda hivi, upendi hivi.
Mhm,
So kama nitafanya hivi ifikie sehemu fulani, huyu mtu aridhike, atafanya hivyo.
mhm, mhm, mhm,
Na kama anaona abadilishe jambo fulani, lakini mwisho wa siku lazima kuwe na suluhisho katika haya mambo.
mhm, mhm, mhm,
Lakini hiyo kwamba unasema oh, huyu simtaki sijui nini, bwana, utazunguka East Africa nzima ukitafuta, hutopata.
mhm. Ukitafuta na utapata. Mhm.
Naam.
Ama pengine utafanya testing sana kila siku, kila wiki.
Utatesti sana, alafu saa ile unataka kutulia, sasa unapata ile ambaye hamnazo, hayumo kabisa.
Mhm. Hayupo, ameishiwa.
Sasa inabidi ukae tu sababu hauna jinsi.
Mhm. Mm, mhm.
Naam.
Kwa sababu unasikia ndege akichoka hulandi popote, hutua kwa mti wowote.
Popote.
Mm? Na hayo hayo ya mahusiano, mkiingia kwa nyumba, mkiingia kitandani, huwa kuna happen nini?
Naam.
Kwa sababu wengine wanadai, oh, wangu akiingia ni dakika 5, wangu akienda ni dakika 10, na mimi nilikuwa nangojea 30, dakika 30, lakini unamezea, hutaki kumweleza kwa sababu usiue ile ego yake.
Naam.
Mm. Hiyo ego hufanya mnavumilia msimwambie.
Sasa dakika 30 jamani, atajenga saa ngapi taifa?
Mhm.
Mwanamume aende tu na spidi yake bwana. Lakini dakika 30
Ile yake. Mhm. Mhm.
hamna.
Na mnapokutana nyinyi hamzungumzi na kina mama wenzako kwa group?
Kuhusu mambo ya waume, mimi siwezi discuss mwanamume wangu bwana.
Mhm. But
Akija kunyakulia. Sababu mtu atasema, yule aliniambia mtu wake ako hivi na hivi.
mhm.
Namtaka.
Mhm.
Hayo siongei.
Mhm.
Kimya.
Mhm. Kuna wale mko watano sita kwa grupu ya kina mama, mara nyingi huwa ni stori zipi huwa zinapamba? Ni kukuhusu wanawake, ni kuhusu watoto, ni kuhusu kulima, kujenga? Mara nyingi huwa mnazungumzia nini? Kwa sababu wanaume wengi hufikiria huwa mnaongea kuhusu wanaume.
Mimi wale marafiki niko nao ni watu wako diverse.
Mm. Mhm.
Sidhani kama tuna time ya kuongelea wanawake wengine.
Mhm.
Niko na marafiki, unaona vile mimi nilivyo, wako outspoken kama mimi.
Mm. Yeah. Aha.
So sipendi marafiki ambao wanaongea sana mambo ambayo hayaeleweki, huwa nawachuja.
Mhm.
So marafiki zangu nikikaa nao tunaongeaga sana sana siasa, kama story tu za county nini, lakini tukusema sijui mwanamume fulani ako hivi na hivi, ai, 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 ai.
Mhm. Mhm.
Hamna, sina marafiki wa hiyo level.
Mhm. Mhm. Kwamba
Labda kama ni marafiki za marafiki zangu wako hivyo, lakini mimi wale wangu, the circle, I have a very slim circle.
eh, mhm.
So hiyo circle yangu tunaongeaga vitu tofauti sana.
Mhm. Mhm. Lakini kama mwanamke, kuna wengine hukuwa na group za kuongea kuhusu, unasema, unasikia mwingine anasema, ah, bwanangu alikuja saa 5, kwanza alikuja mlevi, anarauka, hizo stories. Hujai kusikia watu wakisema vitu kama hizo, kina mama?
Naam, watu huwa wanasema kwenye tuseme vikao vikao, kuna watu huwa wanaongea, lakini hapo mimi utanipata kimya sababu Mimi mtu wangu nikiwa na matatizo naye huwa namwambia, naam, huwa ninamweleza mimi mwenyewe, sababu nikiafikisha pale nje watasema, ah, yule fulani mnamuonaga, ah, yule mtu wake hivi na hivi anachelewa, sijui ni nini.
Mhm. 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 Unamweleza. Mhm. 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 Mhm.
Tukianza kuna sehemu nilikwambia mimi ni mtu ninajua kuvumilia, najua kufichia siri, hata kama huna kwa saizi, nitajaribu kuvumilia.
Kabisa. Mhm. Mhm. Mhm.
Ingawaje saa ingine unaona unafika ukutani, unahitaji kitu fulani naona, lakini sasa inafikia mahali unaona, hata marafiki utaanza kuambia mtu wako hana kitu fulani, wataenda wakae na watu wao waongee, alafu tena inarudi kwamba mtu fulani amfanyii fulani hivi na hivi.
Mhm. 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 Mhm.
So mahali nilipo, as I sit, from where I sit, I keep everything to myself.
Mhm. Mhm. Yeah.
Nikiambia mtu kitu, namwambia kitu cha, labda mtu aniulize na nitamjibu very slim, sitaongea tu kwa niko makini.
Mhm. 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 Kwa yote. Na wengine wanazungumza kuhusu, kwa mfano mko na marafiki, mnajuana mpaka marafiki zao, mnaanza kuuliza, wako ni yule, yule, eh.
Naam. Naam.
Yaani mnajuana hivyo kwamba huwezi kaa na mwanamke kwa urafiki ambaye hujui rafiki yake ama bwanake ama hujui familia yake.
Aha. Mm. Mhm. Mhm.
Unajikuta mnataka kujuana haraka, na wanaume huku na maigo zao wananyamazia.
Mm. Naam.
Ni uzuri gani huo wa kujiweka wazi mapema kina mama?
Mhm.
Huwa ina benefit gani?
Hiyo ya kujiweka wazi, labda mwanamume mwenyewe amue kuweka wazi.
Mhm.
Akishaiweka wazi, ndo mimi labda niiweke wazi.
Mhm.
Sababu I respect relationships.
Yeah.
Kwa relationship unaacha mwanamume awe the head.
The head.
Naam.
Mhm.
Na mahusiano ambayo mimi ninapenda mtu.
Mhm.
Wajua kuna ile kupenda na ile kupenda uongo uongo. Sasa mimi nikipenda mtu, huwa naacha yeye mwenyewe awe wa kwanza kufanya mambo fulani.
Mhm. Aha. Mhm.
Hata zile sijui introduction kwamba huyu niko naye, yeye ndo azifanye.
Mhm.
So wengine wakija kuzisikia baadaye labda waniulize, nitamwambia naam,
Ni kweli, eh.
ama muulizeni, ni yeye ndo alisema, because I cannot just say hey, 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 inaweza kuweka mahali kwingine sababu basi kuna mtu ambaye atafuatilia tu, Miriam K ako na nani?
Kuna wale huringa anataka aseme kwanza. Mm. Mhm. Mhm.
Nataka kumjua huyu mtu ambaye ako naye. So unapata watu wamechunguza. Mimi, let me tell you, mimi nimechunguzwa watu mpaka watu wenye sidhani like washajua niko sijui na nani.
Mhm. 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 Mhm.
But I play very low, very low, like hata naweza kuambia siko naye, naam, sababu ya kulingana na kazi ya mtu anafanya.
Yeah. Mhm. Mhm. Naam, naam.
Kuna vitu huwezi zisema tu, na.
Mm, mm.
Niko makini sana.
Mhm, mhm. Mhm.
Naam. So hiyo kutangaza labda yeye aseme, ama hata tukiwa mahali, ile introduction kwa na marafiki anasema now this is so and so, she is my so and so, lakini ile mimi au marafiki zake naambia by the way mimi ndio na.
Mhm. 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 Yeah. Mhm. Mm, mm, mm.
Sababu huwezi jua watu wamekaa hapo ni akina nani.
Yeah. Ni kina nani?
Yeah.
Na kuna wale wanawake hivi hivyo, wewe unavyosema, wengi hupenda ijulikane mapema kwamba yeye ako na fulani, kwa sababu pengine anaringa naye, anataka kila mtu ajue, ili kwa sababu ya security wanasema kwamba watu wakijua fulani ako na fulani hawezi kwa mfano wanawake, wewe ukijitangaza mapema uko na Joel kwa mfano,
Naam. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Naam. Mhm.
utafanya pengine wanawake wengine wakimye wasinifuate kwa sababu washajua ni wewe uko naye.
Mm.
Kuna watu kama hao pia.
Mhm. Wapo.
Mm.
Lakini hata mimi, hata kama ni mtu wangu, hata nifanye nini, nitamficha sura.
Mhm. Mhm. Utataka ajulikane.
Hata picha nikipiga, tupigwe hivi from behind, nikiweka status, so watu hawajui unless watu ambao wanamjua, ndo atanini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini mtu akiangalia hiyo picha hakai, huwezi guess kutoka hapa mpaka hapa.
Mhm. Mhm.
Kulingana na watu wengine, mtu kama mimi najulikana sana.
Mhm. Mhm.
Kuna mahali hata nilikuwa nikafikiri sijulikani, lakini sasa imekuwa hectic sana hapa kwa hii county.
Mhm. Mhm. Kwamba kila mtu anakujua especially kwa siasa.
Najulikana, labda nakujua, especially kwa siasa, so lazima niwe makini.
Mhm.
Hiyo mambo ya kusema hey, niko na oh, no, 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 no.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna watu bado hata ukiambia uko na fulani ndo wanakufuata. Sasa wanakufuata watake kumkomesha ile fulani kwamba ile fulani hatoshi, kwamba unajifanya na fulani, basi hata mimi nifanye nini, niko naye.
Mhm. Mhm. Unafikiria ni muhimu?
So pia mimi niko makini.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa hii kwanza ndo watu wako hivi, wananifuata kweli, sababu wanasema Tumesikia yuko na fulani, tunamfuata sasa tumkomoe yule fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unapata mimi sasa mimi kichaa, mimi ni kichaa.
Kwa hivyo kuna wanawake wako hivyo, wakijua cham fulani wanataka kumwahi.
Naam.
Kunao wana aina hiyo.
Ndio. Kwanza kuna wale ambao wakishajua sasa, oh, Miriam K yuko na fulani, basi huyo fulani ndo namtaka.
Eh.
Nimkomeshe huyu.
Aha.
Lakini mimi najiamini bwana.
Eh?
Mimi mwanamke najiamini.
Kwa nini wafanye hivyo?
Najiamini sababu unaona
Yaani kwa nini wao wafanye hivyo kukufuatilia yule mtu wako watataka ni kwa sababu gani wale wanawake wengine
Oh, unapata labda mtu anataka tu labda kukomeshe ama nini ama kuharibie, lakini mimi kuniharibia ni ngumu.
akuharibie?
Nikwambie Joel, kati ya wanawake ambao wanajiamini katika hii kaunti, mimi ni mmoja wao na Miriam K.
Mhm. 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 Mmoja ni Miriam Kombo.
Yeah, mimi najiamini.
Miriam K. Eh.
Basi hata kusema unataka kumchukua fulani, sijui mtu wangu nataka kumchukua, wewe mchukue.
Mhm. Mhm. Mhm.
Aha, kunisahau naye ni ngumu.
Mhm.
Mimi kusahaulika ni ngumu.
Eh. Na hizo dhana za mtu kufikiria kufuata mtu wako kwa wanawake huwa ni ya nini?
Atakuja. Naam.
Ni kukuharibia peke yake ama kuna mengine anataka?
Ukipata wale wabaya wanataka kuharibia.
Mm. Mhm.
Kuna mtu pia atataka tu kumfuata huyo mtu aseme, oh, Miriam hivi. Ndio maana nimekuambia from that go huwa siongei mambo ya mtu wangu hata tukiwa na marafiki, sababu marafiki ndio wale wale wanaendaga wakiharibu.
Mhm. Mm. Mhm. Huwezi kujua. Mhm.
Wao marafiki sana marafiki zao, na wale marafiki zao sana marafiki zao ambao si marafiki zangu.
Mhm. Mhm.
So story itarotate, itamfikia ile mtu kwamba Miriam alisema wewe sijui uko vipi au mapungufu yako ni hivi na hivi. So mimi yangu anayabana. So ni ngumu. Mtu akiamua kumfuata, atamfuata labda watu, kila mtu ana shida zake bwana.
Mhm. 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 Mhm.
Mwingine anataka pesa, mwingine anataka watu wanasaidiwa maisha.
Naam. Mhm.
So bwana, mi kuna vitu they beyond me, I cannot even, lakini mimi najiamini Joel.
Eh, naam. Na la mwisho Miriam ni kwamba kati ya nyinyi pia wanawake huwa mna discuss wanawake wenzenu, ni ukweli?
Naam.
Unakuta mko watano, mmoja akiondoka mnaanza kudiscuss yule ambaye ameondoka, mwingine akiondoka mna discuss huyo, mwingine hivyo.
Oh.
So huwa hamna siri miongoni mwenu kuhusu wanawake wenzenu?
Mimi labda niondoke watu waniongee, lakini mimi nikiwa hapo sipendi hata marafiki zangu, watu ambao wako close na mimi watajwe, sababu kuna zile topic ikianza, fulani hivi nakwambia,
Mm. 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 Lakini huwa kuna tabia kama hiyo.
Tabia hizo ziko.
Mhm.
Ndio nasema labda mimi nikiwa kwa hilo kundi niondoke, waamue kuongea, au si marafiki zangu, labda ni marafiki zao marafiki zangu.
Mhm. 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 Mhm.
Utapata kwa hilo kundi labda rafiki yangu ni huyu, alafu hao wengine wanne labda ni marafiki zao.
Mhm. Moja.
So sasa ile nitatoka labda nimeenda msalani, waanze kusema huyu fulani sijui nini, ama yuko na fulani, which is not their business anyway.
Mhm. Mhm.
So lakini wale marafiki zangu ambao mimi nakwambia, watu ambao wamenijua, tumekuwa na wao, nimesoma na wao, kuna wale ambao nimekutana nao sababu ya siasa, lakini wale marafiki zangu konk, hawawezi ni discuss.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sababu mimi ni yule mtu kianza tu kuniongea anakuzima, nakuzima vizuri sana.
Mhm. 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 Mhm.
Naam, sababu mimi sina muda kuongea.
Una muda wa kubembeleza na kuongea.
Sina, naam.
Oh. Naam, mtazamaji, tunazungumza kuhusu maswala ya kina mama na wanaume, mahusiano, na kama unavyosikia ni kwamba ama unavyotizama ni kwamba Kombo anasema kuna watu wa tabia mbalimbali.
Naam. Naam.
Kina mama wana tabia mbaya, wengine kuzungumza mambo ya wengine, na wengine ukiwa na mtu wanamtaka kwa sababu zao binafsi, pengine kumharibia na kufanya mambo kama hayo.
Naam.
Iwapo wewe ni mmoja wa hawa ambao pengine wanafuata wengine wako amefuatwa, unaweza ukatuandikia comments hapo chini na kuweza kutueleza kuliendaje, na je, wewe ulichukua hatua gani?
Naam. Naam.
Naam, tunapomaliza, una ujumbe kwa kina mama wenzako kuhusu mahusiano kwa jumla?
Kuhusu mahusiano,
Mhm.
naweza sema hivi kwamba mahusiano yapo mazuri.
Mhm.
Kuna watu wazuri huku nje, kuna wanawake wazuri huku nje, kuna wanaume wazuri. Mahusiano ni mazuri, lakini kuna wale watu ambao hawapendi mahusiano. Pia it's okay kwa wao.
Mhm. Mhm.
Lakini kupendwa ni raha.
Mhm.
Ukiamka asubuhi kwanza, kama una mtu ambaye mnapendana, ile good morning, alafu jioni pia kuna ile how was your day, kuna ile support system that saa hii ni jioni, hi, how are you, how was your day, vitu kama hizo zinakuchangamsha.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Unaweza amua tu kukaa peke yako, lakini mahusiano ni mazuri.
Mhm. Mazuri. Mhm.
Kuna time nilikuwa nasemaga sitaki mahusiano, sitaki hawa watu, lakini we nayapenda.
Eh?
Kwa hiyo ukipenda pendeka.
Pendeka eh. Na ushikamana.
Ushikwapo jamani, shikamana.
Asante sana Miriam Kombo kwa mengi na Ni kwamba ukipendwa pendeka, ushikwapo shikamana, na mahusiano unapoyashika vizuri positively, unajikuta kwamba uko sawa na maisha yako yanasonga mbele vizuri.
Naam, naam, naam. Naam. Naam.
Kutoka Rangile TV sina la ziada, nawatakia kila la heri. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana.
Asante sana Miriam.
Naam.